Bwana leo story ambayo inatufungulia bwana leo tunaongelea wasanii wa singeli wanaojua kuvaa na wasiojua kuvaa. So utatuambia kwenye maoni, nitawataja baadhi na utaniongezea baadhi yako, lakini pia utaniambia kama kuna watu nimewapendelea au nimewaonea kwenye comment section YouTube au Instagram au TikTok. Tuachie pale chini na utuambie kama tumemsahau, tuje tumtaje mwingine au tuongezee wengine ambao kwenye list hapo kwenye comment section. So tutaanza na Meja Kunta ambaye huyu kiukweli kwenye masuala ya mavazi yuko vizuri, lakini pia anajua kupendeza, lakini pia ukiachana na kupendeza ana body structure nzuri, yani ana mwili mzuri. Na mwili wake mzuri ameutoa wapi? Anafanya gym. Kwa kama unajua kabisa wewe labda diet huwezi fanya gym, kama gym huwezi fanya diet, au tengeneza mazingira ya mlo au lifestyle yako kuitengeneza in a good way. So kwenye upande wa mwili, lakini pia muonekano pia Meja Kunta yupo. Tukiachana na Meja Kunta tunakuja Divorce ambaye huyu bwana kama wana fashionista tumemweka kama king wa mavazi kwenye upande wa singeli because anavaa vizuri of course ya pia ipo kwenye organization nzuri ambayo they know umuhimu wa kujibrand kama msanii. So kwenye upande pia wasanii wanaojua kuvaa mavazi mazuri, ukienda kwenye upande wa style ya nywele, style ya nguo, muonekano wake, kila kitu jumla, kila kitu ambacho kinajumlisha yeye looks good akivaa. So tunaenda kwa Msaga Sumu ambaye yeye huyu bwana kiukweli Msaga Sumu hajazingatia sana kwenye masuala ya kuonekana kimuonekano. Yeye amefocus sana kwenye talent, lakini kwenye masuala ya muonekano tungependa angetufikiria zaidi mashabiki zake, kwa sababu tungetaka kuona kwenye upande wa fashion naye anatupa nini, because tunajua Msaga Sumu yeye ameanza kufanya muziki kipindi watu walikuwa wazingatii sana singeli kwenye mambo ya mavazi au kuleta singeli kwenye modest way. So yes, tungependa kuona yeye akijichanganya na modest way ya style au akijichanganya na style anakuwaje au anaonekanaje. Lakini pia tunaye Dogo Paten kama unavyomuona hapo. Huyu naye yuko vizuri sana, he's young, lakini pia muonekano wake ni mzuri ukija kwenye upande wa fashion, lakini pia ni msanii mpya chipukizi kwenye upande wa singeli. So yes, he's also one of the list yetu ambaye ametokea kwenye msanii wa singeli anajua kuvaa vizuri. Lakini pia tukienda kwa Dulla Makabila, Dulla Makabila yeye uvaaji wake ni wa kawaida, sio mbaya sana, sio mzuri sana. Yani anatumia effort kiasi yake, yani so anafanyi sana wala haongezi zaidi. So tungependa kuona akitupia zaidi, yani tunataka kuona effort yake ya mwisho. Je, Dulla Makabila akitupia anakuaje? So tunaenda kumalizia list yetu na Sholo Mwamba ambaye huyu yeye amejikita kwenye mavazi ya asili sana. I think yeye ni signature yake hii, which is not a bad thing because kila mtu ana haki ya kuwa na style na muonekano wake. So kwa upande wake yeye pia tumeweka kwenye watu ambao wanavaa because pia ana style yake. So ukiachana na hao, nataka utuambie ni mastaa gani au ni wasanii gani wa muziki wa singeli ambao wewe unajua wanaweza kuvaa na wasioweza kuvaa vizuri. Waweke kwenye comment section hapo tuambie, au kama kuna mtu tumempendelea hapa au kama kuna mtu tumemuonea hapa kwenye hii list yetu, tuambie unahisi anastahili kwa kwanza, wa pili mpaka 10 au top gani ambao unaitaka wewe, ambao uko nayo au ambao unawaamini. So tunaenda.